Hii imezungumziwa, twende kwenye slide inayofuata na ndugu yangu Salum. Sintairudia sana, la hizi tu ni asilimia. Halal financing ndio imechukua asilimia kubwa sana katika halal industry. Halal food inafuatia kwa asilimia 31.4. Halal fashion amezungumzia, halal tourism, halal media, pharmaceuticals, cosmetics na mambo mengine. Hizi ni maeneo 7 ambayo taasisi ya Dinar Standard imeweka kwamba haya ndio maeneo ambayo halal industry inaingia. Lakini mimi nisimame kidogo katika halal fashion ameigusia ndugu yangu vizuri, jazakallahu khair. Halal tourism. Nchi yetu sisi ina vivutio vingi sana vya watalii. Takriban katika nchi za Afrika, Tanzania katika nchi za ni katika top countries ambazo tunaongoza kwa vivutio vya utalii. Lakini tunashindwa na baadhi ya nchi, inawezekana kwa sababu ya kutokuwa na halal tourism. Tunafahamu kwamba Sheikh Salum amezungumzia nchi ambazo zinatoa watu wanatafuta bidhaa halali, wengi wanatoka Gulf countries. Mimi na marafiki zangu wengi sana ambao wanakwenda Ethiopia, na nilipokuwa nikiwauliza wanasema Ethiopia halal tourism imeshika kasi sana. Wamefanikiwa kuweza kutengeneza mahoteli, yani system, ule mfumo mzima kuanzia unapofikia hotelini, sehemu ambazo unazitembelea wewe na familia yako, vitu ambavyo mtakwenda kuviona, vyote vinahusiana na masuala ya halal. Sasa wengi sana watu kutoka Gulf wanakwenda Ethiopia, wakati sisi tuna uwezo mkubwa wa kuwavuta Tanzania, lakini anapokuja hapa anapata tabu sana ya hali iliyopo, kwa sababu ni mchanganyiko, hakuna hizo bidhaa halali, hakuna huu mtiririko halali katika masuala ya kuanzia hoteli, sehemu anazokwenda kutembelea yeye na familia yake na vitu vinginevyo. Kwa hiyo inatukosesha watalii wengi. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya kutokuwa na halal tourism. Lakini nigusie na swala la cosmetics, masuala ya marembo haya ziko nyingi sana ambazo zinatengenezwa na vitu ambavyo ingredients zake ni vitu ambavyo ni haramu. Na tunafahamu kwanza, moja katika sharti za ibada hasa swala ni tahara. Kwa wanawake wengi wanaswali, lakini saa nyingine wanaswali hawako tahara. Kwa sababu gani? Ya hizi cosmetics zimetengenezwa na vitu ambavyo vinamfanya ajinajisi yeye mwenyewe anapokuwa anajipamba. Yeye anajua anajipamba, lakini kumbe anajizidishia uchafu na anakwenda kuswali mbele ya Mwenyezi Mungu, inawezekana swala yake isikubaliwe. Kwa hiyo kuna umuhimu mkubwa sana wa kuangalia hivi vitu na kuvichunguza kwa kina ili Muislamu aweze kufanya ibada zake sawa sawa. Halal food market ni soko ambalo linakuwa kwa kasi kubwa sana. Sema asilimia zaidi ya 31 ya industry yenyewe ipo katika halal food, na hii ni kutokana na Waislamu kutafuta vyanzo vya halal, na biashara yake imefikia 3.2 trillion itakapofika mwaka 2030. Hii nadhani imezungumziwa na Sheikh Salim, siwezi kuirudia sana. Wazalishaji wakubwa wa halal products ni, tuendelee mbele kidogo Sheikh, ni hizi nchi ambazo zinaonekana hapo mbele. Brazil ndio inaongoza kwa asilimia 10, na Brazil inaongoza katika bidhaa za nyama, bidhaa za halali, nyama na vingine. Tunajua Brazil percentage ya Waislamu ni asilimia ngapi, lakini ndio inaongoza, ikifuatiwa na India, USA, China, ndio nchi ambazo zinaongoza katika uzalishaji wa halali duniani. Katika nchi 10 bora ni nchi moja peke yake ya Kiislamu ambaye ni Turkey ndio imo, lakini nchi zote sio za Kiislamu. Hii inaonyesha kwamba tuko nyuma kiasi gani katika industry hii ambayo ni ya kwetu sisi na inatokana na mafundisho yetu ya Quran na Sunna, lakini tuko nyuma, sisi ni watumiaji. Na nchi ambazo zinaongoza katika utumiaji ni nchi za OIC zikiongozwa na Saudi Arabia, Malaysia, Emirates, Indonesia na Egypt. Ndio ambazo zinatumia sana. Ziko nyingi, lakini ndio nchi ambazo zinaongoza katika utumiaji wa halal, nazo ni nchi za Kiislamu. Kwa hiyo tunaona gap hapa katikati kwamba wazalishaji wengi, asilimia kubwa sio Waislamu, watumiaji ni sisi Waislamu. Sasa imefika wakati kuangalia vipi tunaweza kuiziba hii gap kwamba wazalishaji wakawa ni Waislamu wenyewe ambao ndio wenye sheria yao ya uhalali na ndio ambao wanaweza kufuatilia uhalali zaidi. Ndugu zangu, unapoona alama hiyo ya halal katika bidhaa, na ndugu zetu ambao wametualika hapa ni taasisi inajihusisha na masuala ya halal, hii ni dhamana kubwa sana. Anazungumza haya na Sheikh wa mkoa yuko hapa anasikiliza. Hii ni dhamana kubwa sana, sio jambo la mchezo.
Sio muhuri tu unapigwa pale kwamba hii ni halal certified ukaitumia. La, ni dhamana, ni dhima nzito kweli kweli mbele ya Mwenyezi Mungu na mbele ya jamii. Na kama tunaingia katika industry hii na kuwa na halal certified bodies, ni lazima tuwe makini sana. Hatuzungumzii muhuri, hatuzungumzii percentage inayopatikana, hatuzungumzii fedha, tunazungumzia ibada ya Muislamu, ale halali, avae halali, aishi halali. Hilo ni jambo la msingi ambalo tunatakiwa tulitilie uzito. Na hii inatokana na aya katika sura Yunus aya 59, Mwenyezi Mungu anasema Qul ara'aytum ma anzala Allahu lakum min rizqin, je, mnafahamu yale ambaye Mwenyezi Mungu amewateremshia katika riziki? Faja'altum minhu harama, nyinyi mkajalia katika vile ambavyo vimeteremshiwa baadhi yake mkasema hivi ni haramu, wa halala, na baadhi mkasema hivi ni halali. Qul Allahu adhina lakum, hivi ni Mwenyezi Mungu ndio amewaruhusu mseme hii ni halali na hii ni haram, au ni matamanio yenu ya nafsi zenu? Am ala Allahi taftarun, amu mnamsingizia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Aya hii inaonyesha umuhimu kwamba anayesema hii ni halali ni Mwenyezi Mungu, anayesema hii ni haramu ni Mwenyezi Mungu. Wewe unapochukua jukumu la kusema mimi ni taasisi, chombo ambacho kitaweka nembo ya halali katika bidhaa, umechukua jukumu la Mwenyezi Mungu kwa niaba ya Mwenyezi Mungu, una sign on behalf ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba hii ni halali. Sasa hapa sio swala la mchezo, ni swala zito kweli kweli. Yaani unachukua dhamana ambayo Mwenyezi Mungu amekupa, yeye ndio mharamishaji na mhalalishaji. Wewe unapoweka nembo yako katika bidhaa ukasema hii ni halali, ni lazima uwe na uhakika kwamba ni halali, kwa sababu pale unaweka kwa niaba ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na huu ndio umuhimu wa mkutano wetu na umuhimu wa kuwa na vyombo vya aina hii. Ndugu zangu, tunapozungumzia halal supply chain, tutaangalia halal management chain. Na hii ni muhimu kwa sababu tumeona ni jambo la muhimu sana kuwa na vyombo kama hivi, lakini vyombo kama hivi lazima kuwe kuna vyombo vingine ambavyo vinavidhibiti. Kwanza kabisa tuna stakeholders, tunafahamu maproducer, wazalishaji, hawa ni stakeholders, tutakuja kuzungumziwa na Sheikh wangu Sheikh Qasim. Lakini chombo cha pili ni certification bodies, CB. Hawa ni wale ambao wana certified kwamba hii taasisi, kampuni hii, wazalishaji hawa bidhaa zao ni halali. Wanawapa cheti, wanagonga mihuri, wanaweka nembo kwenye bidhaa zile. Hii ni bodi. Lakini bodi hii haiwezi kuwepo bila kuwa na accreditation bodies, yani ile bodi ambayo ndio inawaruhusu wafanye kazi, bodi ya juu zaidi ambayo inaziangalia zile bodi ambazo zinataka kuingia kuwa ni certified bodies, inazichunguza, inazipima, inaangalia uwezo wao, watu walionao, halafu ndo wanaruhusu kwamba nyinyi mnaruhusiwa kuwa mna certified bidhaa kwamba ni halali. Lakini zote hizi zinaongozwa na Halal Standard Development. Lazima kuwe na standard ya kwamba hichi kitu ni halali na hichi kitu ni haramu. Taban hapa tuangalie katika Uislamu, hatuangalii madhehebu ya kifiqhi, Shafi amesemaje, Abu Hanifa amesemaje. Kuna zile standard ambazo zimekubalika kimataifa kwamba hizi ndio standards za kusema hichi kitu ni halali na hichi kitu ni haramu. Hazitoki kichwani tu, ni wanachuoni wamekaa, wameangalia, wamezalisha hukumu mbalimbali katika kila products kwamba uhalali wake uko hapa na uharamu wake uko hapa. Ikiingia hivi itakuwa halali, ikiingia hivi itakuwa haramu, na zimeandikwa. Katika Umoja wa Nchi za Kiislamu OIC kuna taasisi inaitwa SMIC. Hii ni taasisi ambayo inajishughulisha na masuala ya kuweka standards tu za halali na haramu katika vyakula, ambayo wewe huwezi kubuni ya kwako, unakwenda kuzichukua zile, unaangalia, unazioanisha na katika nchi yako, ndio ambazo zinatawala swala zima la hizi taasisi ambazo zina nini, certified bodies ambazo tunaziita. Na kunakuwa kuna halal auditors, tuendelee mbele. Halal auditors ambao wanakuwa ni internal na external. Internal kwa maana ya kutoka kwenye taasisi mathalan hii ya inayotoa shahada, lakini external inaweza ikatumwa auditor kutoka nje katika watumiaji ambao wanatumia bidhaa zenu, wakaenda labda OIC, wakawasiliana na watu wa SMIC, wakawatuma nendeni Tanzania katika kampuni ya Tanzania muangalie, je, wanakidhi, wanafikia vile zile standard ambazo zimewekwa na OIC. Kwa hiyo nyinyi mna audit wenyewe ndani, lakini maudit wengine wanaweza kutoka nje. Lengo na madhumuni ni kuhakikisha kwamba bidhaa zinazozalishwa zinafikia vile viwango vya halali. Na ndugu zangu, tuna soko kubwa sana la nyama katika nchi za Mashariki ya Kati. Kama hivi tunasema zinatoka Brazil, kuku wengi wanatoka Brazil.
Ng'ombe, mbuzi. Hapa tuna soko kubwa sana, lakini kwa sababu tu ya kukosa bodies kama hizi tunakosa soko la kuuza nyama katika nchi za OIC, kwa sababu zinakuwa zina wasiwasi kwamba hizi nyama, hizi mbuzi, hawa ng'ombe, kuanzia wanavyofugwa kule wamelishwa nini, afya zao zikoje, wamechinjwaje, madaktari gani wamewaangalia mpaka zinafika kwetu. Kwa hiyo wanakuwa na wasiwasi. Wakishakuwa na wasiwasi hawanunui, zitaingia kwa njia ya wizi, na lakini kiutaratibu kabisa wanakuwa na wasiwasi. Lakini nchi kama Brazil wameshatembelea, wameziona, wanakuwa anakula huko wamefumba macho, kwa sababu anajua ile system chain nzima ya halali imefuatwa. Kwa hiyo kuna umuhimu mkubwa wa kuwa na halal chain supply katika nchi yetu kwa ajili ya kutengeneza kukubalika na kuaminika katika masoko makubwa ambayo yanatuzunguka. Halal supply chain, tuendelee mbele kidogo. Tukizungumzia halal supply chain tunazungumzia ni ile network ambayo inahakikisha uhalali wa bidhaa yenyewe kutoka shambani mpaka kwa mlaji. Yaani mathalan bidhaa ya nyama ya kuku. Halal supply chain sio tu inaangalia kwamba kuku amechinjwaje, anafugwa vipi. Katika huyu mfugaji anamchanganya kuku na wanyama gani? Nadhani ana banda la kuku, pembeni ana banda la nguruwe. Tusema kuna uhusiano gani? Katika Uislamu kuna uhusiano. Kuna maambukizi yanayojitokeza. Ni lazima kama anazalisha halal, hati ya uzalishaji wake wa halal iwe inajitegemea peke yake, isiwe na mchanganyiko wa aina chochote. Kwa hiyo tunaanzia kuanzia kule, analishwa chakula gani huyu kuku mpaka anafikia sehemu amechinjwa. Amechinjwaje? Baada ya kumchinja amesafirishwa vipi? Amewekwa vipi katika friji ya aina gani mpaka inafika kwa mlaji? Kukiwa kuna dosari katika halal supply chain, inaharibu uhalali wa lile jambo. Mathalan, kuku amechinjwa vizuri, alhamdulillah, amechinjwa na Muislamu kwa kila taratibu za Kiislamu, lakini amefungwa vizuri vile vile katika mfuko wa nylon, amesafirishwa vizuri, amefikishwa katika supermarket, amewekwa katika freezer nzuri, lakini ile freezer limefanywa partition, hapa kuna nyama za kuku, pembeni kuna nyama za nguruwe. Unaweza kuweka muhuri wa halali katika kuku aina hii? Huwezi. Pamoja na kuwa taratibu zote zimefuatwa. Kwa nini? Kwa sababu supply chain ile haijafanya kazi. Leo Waislamu tunapoingia katika supermarket hatujali vitu kama hivyo. Unaingia unafungua friji, hapa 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 nguruwe, haramu hii. Sawa. Muuzaji anakuambia subiri mama, subiri. Umekwenda katika friji jingine, freezer jingine. Anakwenda na mikono yake ile anafungua la nguruwe, anatoa, sijui anafanya, anafunga, anakuja kutolea kuku wewe. Mchanganyiko. Hii sio bidhaa halali kwa mujibu wa taratibu za Kiislamu. Halali ni lazima iwe halali kwa maana ya mzunguko mzima, kuanzia katika raw material iliyotumika kuja katika production, uzalishaji wake, taratibu wa kuzalisha kama ni kiwandani, kusio na mchanganyiko na vitu haramu, kuja katika packaging, mpaka unavyoipack ile bidhaa yako lazima ichunge misingi halali ya Kiislamu, mpaka unavyoisafirisha, sio container ile imebeba vitu vya haramu vingine vya halali ndani ya container moja, afu nasema hii ilichinjwa kihalali. Ni hapana, haiwezekani. Kwa kazi ya maauditors ni kuangalia uhalali wa bidhaa kuanzia shambani mpaka inapofika kwa mlaji. Je, imefuata taratibu za kihalali? Hii sio kazi nyepesi, na ndio umuhimu wa kuwepo na bodi za aina hii. Na ndio maana nikasema ni dhima kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu unachukua jukumu la Mwenyezi Mungu kuhalalisha au kuharamisha. Kama hujajiridhisha, umekaa tu ofisini ukasema wagongee muhuri wale, bidhaa yao ni halali, hujafuata halal supply chain, utakuwa umebeba dhima na umewalisha Waislamu vitu vya haramu. Kwa sababu ya nini? Ya kutoelewa uzito wa majukumu ambayo unayo. Kwa hiyo sio kazi nyepesi, ni kazi nzito, inahitaji watu wenye weledi, wasomi wa dini, wasomi wa masuala mengine ya masuala ya quality assurance, wasomi wa masuala ya maradhi katika wanyama na vitu vinginevyo. Wote wanahusika wapatikane katika taasisi hizi kuhakikisha kwamba Muislamu anakula kitu ambacho ni halalan. Nafasi ya pili, tayyiban, kimekidhi vigezo vyote vya afya. Sasa hii ndio halal supply chain. Mpaka inafika kwa mlaji wa mwisho tayari anakuwa anakula kitu ambacho ni halal. Siku hizi ndugu zangu, kuna vitu vingi vimejitokeza, na hapa watu wanaotoa fatwa tunatakiwa tuwe makini sana. Nimesikiza fatwa nyingi sana Sheikh Walid.
Katika social media vijana wengi wanatoa fatwa. Tunauliza, labda mimi nimekwenda katika nchi ya Ulaya, sasa kule hawako Waislamu, nifanyeje? Naambia wewe kula tu bwana, wale ni ahlul kitab. Sawa eh? Kweli ahlul kitab, naambiwa tule chakula chao, usiulize ulize sana. Sasa Muislamu anataka ale kitu ragadan, kwa kustarehe, kwa kutokuwa na wasiwasi. Ukisema usiulize imechinjwa, wewe umechukulia uhalali katika kuchinja peke yake. Uhalali wa bidhaa hautokani na kuchinja peke yake. Je, ile nyama ilivyotoka kule ilichanganywa na nyama nyingine, iliingia katika freezer gani, imepikiwa katika vyombo gani? Hoteli hiyo moja inapika nguruwe, inapika kuku, vyombo gani vinavyotumika? Ukisema wewe kula tu usiulize, maana yake umemfanyia Muislamu kwamba aache vitu vyote, sio sahihi. Hizo fatwa sio sahihi. Fatwa inatakiwa iangalie, je, ule ina nembo ya halali? Kama ina nembo ya halali kula, kwa sababu sio kuchinja tu. Kuna vitu vinavyohusiana na uhalali ambavyo havihusiani na kuchinja, vinahusiana na vitu vingine. Leo kuna uhaba mkubwa sana wa mayai na uzalishaji mkubwa sana wa vitu vinavyotegemea mayai duniani. Wamekuja watu wa kibiolojia wametengeneza mayai yanayotokana na damu. Kuna protini ziko katika damu ambazo zinazalishwa zinatengeneza mayai, mayai kabisa haya. Sasa baada ya kununua mayai wanauza protini zile za damu. Unachukua unakwenda kupika kama mayai nyumbani. Wameweka, wanacheza katika makopo. Uislamu unasemaje? Damu ya aina yoyote ni haramu kula. Wewe unaingia hotelini unaagiza keki bila kuangalia ingredients za keki ile, kumbe haijatoka na mayai, imetokana na protini ya damu inayotengeneza mayai. Unakula haramu sio kwa kutojua, lakini kutosoma na kutoangalia. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana ambavyo vinamfanya Muislamu leo awe na tahadhari kubwa katika vile anavyovitumia na anavyovila, hususan vinavyotoka nje, kwa sababu vingi vimetengenezwa katika misingi kama hiyo. Kwa hiyo ni halal supply chain. Niende haraka haraka. Kuna maeneo muhimu katika halal supply chain ambayo yanatakiwa tuyaangalie vile vile, ni swala zima la traceability and transparency, yani jinsi gani unaweza ukatrack uhalali wa bidhaa unayoitumia kutoka mwanzo shambani mpaka ulivyokuja kwako kuitumia, unaweza ukaitrack vipi? Hili swala linahitaji ubunifu. Na sasa hivi alhamdulillah teknolojia imekuwa, nadhani baadhi yake amegusia Sheikh Salum alipokuwa akizungumza, kitu kama blockchain ni teknolojia ambayo inamwezesha wewe kama ni kampuni kubwa ambayo unaagiza vitu vya halali kutrace bidhaa za halali kutoka shambani mpaka zinakufikia wewe, zimepita katika hatua ngapi na zile zimepita katika maeneo yote ambayo ni halali. Blockchain ipo, tunaweza tukatumia teknolojia aina hiyo. Lakini nyingine ameizungumza ndugu yangu Salum, barcode, kuweka barcode pale ambayo unakwenda tu una scan na simu yako inaonyesha hii bidhaa kama ni kuku, kama sio ni nini, imetoka kuanzia shamba fulani, imesafirishwa na gari ambalo ni halal transport, imekwenda katika warehouse, katika ghala ambayo ni halal warehouse, imekwenda sio katika hoteli ambayo supermarket ambayo ni kitengo cha halal supermarket, mpaka inakufikia wewe. Mtiririko wote huu umepita katika njia za halali. Kwa hiyo unaitumia ukiwa huna wasiwasi wa aina yote, lakini ile yote imeandikwa katika, imewekwa katika nini? Katika barcode ya bidhaa unayoitumia. Na hii ndio kazi ya vyombo hivi ambavyo vinatoa certification, kuweka ubunifu wa aina hii ili kumfanya mteja anayenunua ile bidhaa awe na uhakika kwamba hii bidhaa aliyonunua imepita na imekidhi vigezo halali. Lakini ethical practices, yani zile practices za kimaadili. Sababu sisi tunapozungumzia uhalali katika Uislamu hatuzungumzii uchinjaji tu, chakula tu, tunazungumzia ibada, tunazungumzia dini. Watu wanaofanya shughuli katika industry hii hata maadili yao yanatakiwa yawe ya Kiislamu. Inawezekana anayefanya kazi sio Muislamu, lakini lazima maadili yawe ya Kiislamu. Ukienda katika halali industry yote lazima wakute wale wanaofanya kazi pale wanauelewa Uislamu, wanaufahamu Uislamu na wanaelewa miiko ya Kiislamu. Kuta mtu anavuta sigara katika halal industry, mimi kama mtu ambaye nataka kufanya biashara naye sifanyi biashara na wewe. Wanawake wanatembea uchi kwenye kampuni yako, sasa hii halali bwana, sifanyi biashara na wewe. Kwa sababu gani? Wewe umechukulia halali ni kuchinja tu, na halali ni ile ethical yote. Pamoja kuna masuala mengine makubwa zaidi, uaminifu katika biashara, kusema ukweli, kutunga muda na vitu vinginevyo, lakini kuna vitu ambavyo vinaathiri uhalali wa bidhaa kutokana na matendo ambayo mtu anayafanya. Ukiingia katika sehemu ambayo ni halali, lazima kuanzia juu mpaka chini ile brand ya halali ionekane, sio katika bidhaa tu, mpaka katika watu wanaofanya kazi pale. Ile brand ionekane kwamba hii ni brand halali, ukaribisho na kila kitu kichomo mule ndani.
Umekaa reception unasikiliza Qur'ani na shid, sawa, sio unasikiliza sijui bongo flavor. Yaani kila kitu lazima kibebe halal brand, kwa maana ya kuonyesha kwamba hili jambo ni halali kuanzia unapoingia mpaka unapotoka katika eneo lile. Lakini kuna global collaboration, yani ushirikiano wa kimataifa ni jambo muhimu. Huwezi kuwa na halal standards au industry halafu usishirikiane na nchi zingine. Kwa kuanzia tunaweza tukua sisi East Africa tukawa tuna ushirikiano kwa maana Tanzania, Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi. Tukatoka pale tukaingia kwenye OIC. Na hapa ndugu zangu ndo tugusie kidogo swala la OIC ambalo ndio soko kubwa la bidhaa za halali. Tanzania ilipotaka kujiunga na OIC kulikuwa kuna maneno mengi sana. Wanaingiza udini, sio wanaleta nini, sisi nchi ya kisekula, sio watu hawakuangalia hivyo vitu. Yaani OIC hawatakuja hapa kufanya wewe Muislamu. Watu wanaangalia masoko. Tutauzaje bidhaa zetu? Kuna nchi ambazo Waislamu ni minority kama Mozambique. Chache sana Waislamu. Lakini ni members katika OIC. Wale wanapokwenda kuzungumza wanazungumza kama member country katika jumuiya ile. Wanapokwenda kuchukua tenda za biashara, makampuni na nini, wanakwenda kama member, wanapata yani wanapewa privilege. Lakini unapokwenda wewe ambaye sio mwanachama utasikilizwa kweli, lakini sio kwa kiwango kile ambacho anasikilizwa mwanachama. Kwa hiyo kujiunga na OIC haina uhusiano na masuala ya dini, na mahusiano na masuala ya business. Zile ni nchi zimejikusanya na soko kubwa duniani leo, nchi kubwa zinapeleka bidhaa kule. Kwa nini sisi kama Tanzania tusiangalie hili swala kwa mara nyingine tena, tukatengeneza soko kubwa OIC ambalo linaweza likapokea bidhaa zetu ambazo ni halal products na Watanzania wakapata faida? Ni masuala ya kuyafikiria katika misingi hiyo, sio misingi ya miembamba ya kidini. Challenge, changamoto ambazo zinakabiliana na halal supply chain, kwanza ni lack of awareness. Hili limezungumzwa na waliotangulia. Mwamko mdogo sana. Ni Waislamu wangapi ambao wakiingia sehemu wanauliza hapa ni halali au ni haramu? Sisi tunaingia tunakula, unaingia hotelini, leta pilau, leta biriani. Sawa. Of course hutakiwi uulize ulize sana, sawa eh? Lakini ile awareness kwamba hii sehemu niliyoingia ina uhalali kiasi gani, ina usafi kiasi gani. Tumesema halali ni halali na usafi, ina usafi kiasi gani? Ni masuala ya kuuliza. Hii bidhaa ninayoitumia imekusanya vitu gani ndani? Tunapokuwa na awareness, tukawa ni wachunguzi wa vitu kama hivyo, ndio tunatengeneza, tunakuza soko la halali. Lakini tukiwa ni watumiaji tu bila kujali halali na haramu, soko ile haliwezi kukua hata siku moja. Halali ipo katika maeneo mengi sana, lakini awareness haipo. Kama nilivyozungumzia masuala ya vipodozi, nani anachunguza vipodozi vya kina mama, hichi kimeingia nini ndani yake? Nani anachunguza masuala ya madawa? Tunameza tu madawa, hatuchunguzi vitu kama hivyo. Nani anachunguza katika, yani tumekuwa ni watu wa hatuna awareness, tunahisi kwamba tunaishi katika jamii ambayo hatuwezi kuishi Kiislamu. Sio kweli, tunaweza tukiamua kwa kutengeneza awareness ya kuelewa kwamba halali na haramu ikoje katika Uislamu. Leo mwaka jana sio nilikuwa natembea na mgeni mmoja ametoka nchi ya Mashariki ya Kati. Ndio mara ya kwanza nikasikia kwamba kuna saluni za halali. Sikuwa najua. Mimi kila siku naingia saluni nanyolewa, napunguzwa nywele, natoka. Nimemuingiza kwenye saluni, nimetafuta saluni nzuri kabisa safi. Waliokaa pale kina dada wamekaa na vitambaa vyao. Mteja akiingia wanamvalisha kitambaa kile, wanamtayarisha, sio wanyoaji, alafu anakwenda pembeni, anakuja sasa kinyozi ananyoa. Hey, bwana akashtuka. Naona akaniambia, bwana Shamsi, vipi hapa? Hii umeleta saluni ya Kiislamu hii? Unaona? Sikuwa na hiyo aware kwamba kuna saluni ya Kiislamu. Kwa sababu gani? Haramu inafanyika pale. Sasa huyo ni kufungwa tu kitambaa. Fikiria saluni zetu sasa hivi. Ukishanyolewa unakwenda wapi? Unaingizwa chumbani kule. Unapigwa scrub, sijui unapigwa nini, unakandwa kandwa kichwa, unakandwa kandwa kwenye mabega. Haina uhusiano na nywele zako. Alafu ni mwanamke alipovaa anajijua yeye mwenyewe. Alafu unatoka kama Muislamu, unahisi kwamba nimenyolewa, nipo katika nchi ambayo haifuati dini. Sio kweli. Umechagua mwenyewe kwenda katika haramu. Shetani amekuvutia kama alivyomvutia Adam alayhi salam. Kwa hiyo mpaka katika kinyozi, mpaka katika masuala ya nguo zilizozungumzwa hapo, yote halali na haramu ipo ndugu zangu. Tukiwa na awareness hiyo, nashukuru mwenyekiti wa JUAKITA amesema wako tayari kusoma, kujifunza. Lakini kuna umuhimu mkubwa Shekhe wa mkoa kuwa na semina za aina hii, maimamu wakaweza kuelimishwa, katika hutuba za Ijumaa, mawaidha yetu. Yani kuna vitu vingi muhimu sisi tunazungumzia, tunabishana katika vitu ambavyo havina umuhimu wote katika dini yetu tukufu ya Kiislamu. Mwandamo wa mwezi umeandama juzi, umeandama leo, umeandama, itatusaidia nini? Hii ni ikhtilafu zinafahamika, lakini watu wanakula haramu, wanaishi kwenye haramu, wanakunywa haramu, wamezungukwa na haramu, hakuna mtu anazungumza.
Hizi ndio issues ambazo tunatakiwa tuzizungumze. Uchumi utakuwaje wa halali katika nchi yetu? Ni masuala ambayo inabidi tuyazungumze kwa kina sana. Upungufu wa kuwa na mfanano katika hizi standards, na ni jambo ambalo ni katika changamoto, lakini inawezekana kwa kujiunga pamoja na kushirikiana na nchi nyingine. Lakini uhaba wa infrastructure, miundombinu pamoja na logistics ni swala ambalo vile vile ni tatizo. Unaposafirisha bidhaa zako za halali, hakuna transportation ambayo imekuwa certified halal. Ukaenda kwenye kampuni ya usafirishaji ya malori ya nini au ya makontena au ya beba mafriji, ukaambia mimi nataka nisafirishe vitu vyangu, atakwambia sisi tunasafirisha kila kitu hapa, tunasafirisha nyama za nguruwe, tunasafirisha nyama za ng'ombe, tutakusafishia tu na nini na vitu kama hivyo, alafu tutakusafishia nyama zako. Hakuna transportation halali kwamba hii haisafirishi vitu haramu, kazi yake ni kusafirisha vilivyokuwa ni halali tu. Hatuna warehouse ambazo peke yake zinaweka vitu ambavyo ni halali. Kwa hiyo hii ni mapungufu yanayopatikana katika halal supply chain. Lakini hatuna wataalamu katika masuala ya kisheria. Alhamdulillah tunao mashehe, lakini wataalamu katika upande wa quality, tunapokuwa tunazungumzia zile standard za kimataifa, ma ISO standard labda katika masuala ya quality na nini, wataalamu wa aina hii katika fani hii bado nahisi sio wengi sana. Lakini jingine ni trust issues, masuala ya kuaminiana. Kuna watu wengine wanahisi kuweka nembo ya halali, hii ni bidhaa ya Waislamu, kwa hiyo hainihusu mimi. Sio kweli. Halal maana yake sasa hivi, na ndio maana nchi nyingi za Ulaya zimekuwa ziko mbele zaidi kuliko hata nchi za Kiislamu katika masuala ya halal industry, ni kwa sababu wanajua kwamba hii halal sio tu katika uchinjaji, lakini wanajua mpaka katika hygiene. Na utakuta zile halal industry zimetengeneza ushirikiano na watu ambao na taasisi zingine ambazo ni taasisi za kutunza mazingira. Kwa sababu gani? Wanafanya kazi pamoja. Taasisi ambazo zinakuwa ni huruma kwa wanyama wanafanya kazi pamoja. Kwa hiyo ni industry ambayo imekusanya sio tu masuala ya uchinjaji, lakini imekusanya masuala yote ya usafi na standard ambazo zinakubalika kimataifa. Way forward ya kwanza ni ku create awareness. Tumeshaizungumzia kwa jamii yetu ya Waislamu na wasiokuwa Waislamu kwamba wanapotumia bidhaa halali kwanza ni nzuri kwa afya zao, kwa sababu hii imefanyika kihalali. Lakini ya pili, naam Sheikh. Oh, kumbe nao muda. Kwa hiyo kutengeneza awareness ni kitu muhimu sana kwa Waislamu na wasiokuwa Waislamu, ili mtu anapotumia bidhaa asifikiri kwamba sasa mimi nimeshasilimu, nimekuwa Muislamu bwana, nakula bidhaa za Kiislamu. La, unakula bidhaa safi. Kama wewe masuala ya uhalali wa dini umeachana nayo, lakini angalia imetengenezwa vipi, mazingira yaliyotengenezewa na nini, ni safi. Kwa hiyo kutengeneza awareness hii ili bidhaa hizi na soko hili liweze kupanuka kwa kiwango kikubwa sana. Lakini la pili, kuziwezesha hizi taasisi za ambazo zinatoa zina certified, zinatoa halal certification, ziwezeshe kwa maana ya swala za training, kurahisishiwa usajili wake, kuweza kupata misaada ya kifedha, financing isiyo ya haramu. Yani financing inatakiwa, benki ziko hapa, financing za halali, ili ile supply chain iweze kutimia. Lakini kingine, kuwepo na ushirikiano na innovation, kama tulivyozungumzia innovation katika masuala ya blockchain, katika masuala ya barcode na katika masuala mengine ambayo vijana wanayafahamu, wanaweza kutengeneza applications ambazo zinaweza zikafanya utrace swala lile la halali. Yote hii ni katika ubunifu ambao unatakiwa uwepo. Lakini jingine ni traceability and quality, kuangalia jinsi gani unaweza ukatrace na kuangalia ufanisi wa bidhaa yenyewe. Jazakumullahu khair, nashukuru kwa muda ambao nimepewa. Nadhani nimemaliza kabla ya muda.